Mpenzi msikilizaji, kama kawaida tunaendelea na sizoni yetu ya tatu pale pale tulipoishia mwanzo, ndipo tunapoendelea tena na sizoni yetu ya tatu. Kwa wale tuliokuwa nao kuanzia sizoni ya kwanza mpaka ya pili, nafikiri tulikuwa tunaenda pamoja na tulielewana vizuri kabisa. Sasa tunaendelea na funzo letu ili uweze kujua namna gani ya kuweza kumdhibiti mwanaume mkorofi au mwanamke mkorofi. Lakini mpenzi msikilizaji, kabla sijaendelea na sizoni yetu ya tatu, naomba ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu wakati bado vya moto ndo vimetoka kupikwa. Mpenzi msikilizaji, tunakupenda sana na tutahakikisha hatuwezi kukufanya ukatumia bando lako bure. Utatumia bando lako kwa manufaa na utafaidika na kutusikiliza sisi. Tunaendelea na sizoni yetu ya tatu pale pale tulipoishia. Mpenzi msikilizaji, tuliishia pale ambapo umeshafika ndani, unaanza kutaja mwaka wa kuzaliwa na tarehe na mwezi. Sasa baada ya kuwasha ile udi wako, tunaendelea sasa mpenzi msikilizaji. Baada ya kuwasha udi wako zile mbili zote ulivyoweka mashariki na magharibi, ukavua nguo zote ukamaliza, unaanza kwa kutamka yale maneno. Wakati huo huo, kabla hujaanza kutamka hayo maneno, unakuwa umechukua kile kitambaa cheusi, umechukua ule mchanga unauweka juu ya kitambaa cheusi, alafu unachukua na ile ndulele unaiweka juu ya kitambaa cheusi, kisha unashikilia vile vitu vyote mkononi, ndio unaanza sasa kutamka yale maneno. Wakuu, wakati umeshataja mwaka wako wa kuzaliwa kuanzia mwisho hadi mwanzo, unasema wakuu, mimi nimeshatimiza matakwa yenu mliokuwa mnayataka, masharti yenu nimeyatimiza kukaa uchi. Kwa hiyo sasa na jambo langu naombeni mnisaidie wakuu, na waomba huyu fulani, unataja sasa jina lake la huyo mkorofi wako sasa, kama ni mume wako, kama ni mke wako, kama ni babako, bibi yako, mjomba wako, yoyote unayemwona kwako wewe ni mkorofi na unataka umnyamazishe. Mpenzi msikilizaji, nisikilize kwa makini, unataja jina lake. Wakuu, huyu fulani bini fulani, kuanzia leo hii na dakika hii, naomba nimnyamazishe kwangu, asiongee chochote, anisikilize mimi. Chochote nitakachokiongea anisikilize mimi. Chochote nitakachokitaka afanye ninavyotaka. Kila kitu nitakachokiongea anisikilize mimi. Asiwe mkorofi kwangu, asinipige, asinigombeze gombeze, awe mpole kwangu, na muda wote atakaponiona awe anafurahi kuwa na mimi. Nafunga kuanzia leo, hizi kelele kelele zake zote ziishe, haya manunguniko yake yote yaishe, kila kitu ambacho ni kibaya. Mpenzi msikilizaji, tutaendelea katika season ya 4.